So next year we have no option. Next year hatuna option. Next year we must re-elect President William Ruto. Yes, we have no option. Yes. Ukwigua? We have zero option. Nontu ii ng'ombe na ii nambi ina kana getu ama namna gani? Yes. So ina kajau nikuite no mwanka iciare. Seme nisiseme? Seme nisiseme? Na igaciara 2032. Anga bukenda kuura ng'ombe na kajau. If that is the intention, na ntikumenya kana that can be our intention. Yeah? So ng'ombe tithinjagwa ina kajau. Na igaciara 2030, kuu mianka 5 aki. Wetera ikwa mianka igana? Only from next year, only 5. Alafu group ingi ba Rigathi barija guku au wenyewe hawasimami. Bariuga tunenkanire giti ntiji kiri somebody, some unknown person, alafu twetere another 10 years, then after that we can. Now, wetera mianka 10 kana wetera mianka 5, tikaba wetera mianka 5, tatara mathabu, ukerwa wetere 10 years, nontu banenkera bakuromba iti bakathi 10 years. Uyu nwe William Ruto, e karibu, ng'ombe e karibu uciara. Only 5. Tikaba 5? Tikaba 5? Buriuga kaba 5? Kiri 10. Ibu kuuga uu? So we have no option. Tukanenkera William Ruto next year. Alafu tumwire, "Thank you, sir. Bye bye. Thank you, sir. We wish you well." Atafute Uhuru Kenyatta 2032, waende retire pamoja. Riu ende mbone antu baba bakwanga guku bakiaragia, they don't know us. They don't know our capacity. No akabegagua fireman, batimwiji na batiji capacity yawe. Tawakoroga. Oh. Oh. Niyo. Yani kinya bara ukwona bakiaria, hao watu wanaweza wezana na mimi? Hauwezi. Hii ni siasa, saa hii ninapimia, kwa sababu sasa unajua hii kiti ni ya kupimia. Hii ya deputy lazima upimie. Oh, my friend. Ati bukantiganiria na Kalonzo Musyoka? Oh. Ati huu? Hao wanaume ukiwaangalia, bagatiganirwa na fireman. Kabenketha, wenketha, wenketha. Kwenda kabisa. Kwenda kwa wezi. I will retire when I choose to. Na hii mambo ni ya Mungu, sio yao. I one term. One term. Hey. My friend, hii ni mambo ya Mungu. Yes, bado tuko town. Tuko hii area, my friend. Yeah, so msiwe na wasiwasi na mrelax. Na mwisho kabisa, vita ya hapa nyumbani ya kushindania viti, hiyo ni sawa sawa. There are many, and I'm very happy to see people who want to succeed Kareke here, smiling, laughing, na kila mtu anaongea mambo yake bila chuki. That is the way to go. Utiga muntu atiumba ukwairia umenana na muru wa nyukwe na mwara nyukwe nontu bwa kura na nontu bwa giti gia siasa. Nontu siasa ikathira, ikaringwa ntuku imwe ikuruke, tugatigwa turi antu ba Tharaka Nithi na antu ba Maara. Si ndio? We'll still be brothers and sisters. Bara bae ba giciaro, bagatigwa bae ba giciaro. Bara bangi tubingiricanaga nabo, tutaendelea kubingiricana. Nontu mbigirwe Mheshimiwa Lucy akiuga, "Nio guku ntirara no mimo muthambi."
Akiuga uu Wanjari mwira ni nkarara. So nawashukuru sana. I wish you all the best. I love you. You are my strength. You are my source of inspiration. Inyera bonande nio outside this county, it is because of you. Nontu nkemi ciumaa na mucii. Yes. Yes. It is because of you. Igoro ndai na Pasaka, ireraga bara bakinyire igoro ndabera, ukona kuru iri na urume. Gutiri kuru iri urume, urume bwa kuru ikwingirwa i mwene. Kuru ikona mwene, iria igijaga mbi. Yes, iria igija uchamba. Guti kuru nchamba. Uchamba bwa kuru ikwingirwa, au mwene wa kuru to. Ikona mwene, kinya gakuru gatena plan, ikagia plan. Si ndio? So, yeah, na inya ya mbogo ingoji. Inya ya mbogo imbio? Yeah. Inya ya mbogo ikara ngojini. You are my horns. So, asanteni sana. Ukifikia hapo, kuna mtu atatuombea. Akituombea, utaratibu utakuwa hivi. MCAs watarudi mahali walikuwa kabla mkutano uanze. Hapo ndio kutakuwa na maombi ya mwisho. Ni leo, si leo? Ni leo, si leo? Mheshimiwa, my brother Japhet Kareke na kuri some senior members and our principals and institutional leaders, au atawasindikisha on my behalf. Mtu yao. Yeah, so, alafu the rest of us, tukae hapa pia, iko maneno. Iko maneno. Iko maneno. Si namna and consult the other leaders. I want to host in the next 3 weeks to 1 month. I want to host hapa pa ward ulikuwa na watu kama ngapi? Wachache. 20, 30. Nataka watu kama 500 per ward. Hao ni watu wangapi? From Maara. Yes, I need between 2,500 to 3,000 people from Maara constituency here. Ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Ndio naambia hao watu hawawezani na sisi. They are wasting time. Hatujaanza hata, hatujaanza, hatujaanza. Hii ni mic testing. So, the next 3 weeks, and a date to be agreed, and it is good, if possible, we increase from this number so that we build a bigger team. Wale wamekuja plus another now, tuwe watu 3,000. Alafu tutaenda pole pole, pole pole. Ile ingine tutafanya mahali nafanyanga wakati niko na wageni wengi, across the road hapo. Pia nitaita Maara hapo siku moja hapo. Sitaki kusema idadi, lakini nitaita Maara wapi? Hakutakuwa Chuka Igamba Ng'ombe, hakutakuwa Tharaka, hiyo itakuwa siku ya ndio nizungumze na watu yangu. Bone Deputy President ari mucii, barie na fireman aria akui one on one as Maara people. Si namna hiyo? So niko na madeni mengi ambayo tutaendelea kujenga, na mimi I have no doubt we will do a beautiful job Tukikuja huko kuomba kura ya next year, hatutakuwa na aibu. We will not be embarrassed. Only a fool can come back home and they have nothing to say. So I'm working so hard to make sure we are comfortable, to make your work easier. And this county is one. We are one county. Tuko watu moja. We are one community. So wale wanashindana, mshindane kwa viti vyenu. Msinivurute ati niingie, ati niseme ni huyu, sio huyu. Hapana. No, mutaharibu. All of you are my brothers and sisters. I wish everybody well. Kinya nkona kanyamu, ngeta wewe baba kwenda MP. How many are you? We are five. Hii ng'ombe endeni mchinje, muende kila mtu ajisaidie, ajitetee nayo. Si namna hiyo? Openly. Openly. That's how you become a father figure. And I like what Kareke is doing. And everybody will have a chance. Kama ni mkutano, niko pale, Kinuthia, sema yako. Wewe principal, sema yako. Hassan, sema yako. Si namna hiyo? Na wale wengine hawako hapa. Otherwise, musinilete kwa siasa si ya governor, ya senator, ya MP. Tuendelee hivyo. Lakini chama, vile Kareke amesema, chama ni muhimu. Huwezi enda kwa upinzani, alafu sasa ukuje useme no, hapana. Ni upinzani wanataka kutoa William Ruto na mimi. Kana? Barenda kuthinja ng'ombe na kanyau, isn't it? So, chama ndio hii. So, wale watakosa viti wote, all of them, for all the seats, kiti ya MP, ya women rep, ya senator, ya governor, bara bakagaite. The following morning, muniletee majina yao. Weka hapa parastatal here, sijui nini here. Viti ya serikali ni mingi sana. Pambaneni. All of you will not get the seat. It's only one person who will get it. But remember, if you get it, God has blessed you. Go and serve all of us. Those who have not got, don't worry. If you miss today, you will get another time. And we will continue being together. So msiwe na wasiwasi, ninte mwana wa nda, kana wa mugongo, we are together. I'll take care of you. And you guys should also take care of me. And I'm very proud of Mara. When my brother Rigathi came over here, nilisikia hakusimama hapo. Sijui kwa nini. Lakini unajua hata there is no problem hata akisimama. Shida yake ni matusi. Yeah, the problem ni matusi. Unatusi sisi kama nani? Na ni mtu mdogo. Mtu mdogo. Some of us tumefanya mambo mengi sana. Even if we retire now, we are grateful. Ni siku gani ile tulikuwa Hague na wewe? Siku ile Uhuru na Ruto walikuwa wafungwe kule Hague, tulikuwa na huyu Kareke huku tukiimba pambio kwa wazungu na hawasikii Kitharaka na Kimeru na kinini. Uliona huyo mtu? Uliona huyo mtu? Si tulikuwa na Uhuru na Ruto Hague. Uliona huyo mtu saa hii anaturingia hapa vile ni mtu mkubwa? Si alikuwa sijui DO huko anaiba chakula ya relief, sijui nini. So small minded person, mtu ako na akili kidogo. Saa hii sasa anatuvuruga hapa. Na nimemwambia wachane na mimi. Sijaanzana na yeye. Hanijui. Huyo mtu I will embarrass him. Alikuja na hiyo kifua pale mbele North. Nge, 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 nge. Oh. Who is this? Huyu sasa ni nani? Nikamnyorosha. Ni kweli si kweli? Wamuthende ni fire si fire. Alafu kikarudiwo, ikasemekana iko MCA mbili ya Evurore na Muminji. Si alipiga nini? Ngojeni. Ngojeni, iko by-election inakuja Ol Kalou, Nyandarua. Tutakutana na huyo mwanaume hapo Nyandarua. I am telling you, I will, mimi nangojea tukutane na huyo mwanaume. Na hiyo kifua yake anajipiga. Mburaganitie matina. I'm telling you. Mburaganitie matina.
Tutamnyorosha. Tutamnyorosha mbaya sana. Mbaya. Mbaya. Hapo ndio heshima itapatikana. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni leo si leo? So ng'ombe tithie njawa ina kayao ni two term si two term? William Ruto ni two term? Ni two term? Ndamwona mukethie. Mukethie. Mwire Maara riuga two term. Hebu simama tuchukue hiyo saluti ya two term. Niambie rais two term. Ni two term si two term? Ni two term si two term? Mara hoye! Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Na nontu ng'ombe tithinjawa na kayau. Na ata bukuuga mantu ma fireman? Iburiuga ata? Iburiuga ata? Mara buriuga ata? Four. Inya. Four. Term inya cia fireman. Namna hii, namna hii. Wacha nione four term, four term. God bless you so much. I love you. You're wonderful people. See you in 3 weeks' time. Many of us, about 3,000 of us. And after 1 month or two, 10,000. Tukutane kwa kiwanja pale kwa fireman. So Kareke, help me to take care of the guests, some of them. Batena capacity ya kurara, kwaherini. Mwembe, Mwembe, Ganga na Chogoria. Wale wako na shida ni Mitheru na Thank you very much. God bless you. Nani yako mchungaji, tuombee. Reverend, pray for us. Come here. Come here, Reverend Moderator. Wacha tuombe.
Namsalimu, Bwana asifiwe. Mimi naitwa Geoffrey Mwihandi kutoka huko Chogoria. Na Yesu ni Bwana na ni Mwokozi. Na tuombe tafadhali. Mwenyezi Mungu Baba wetu wa mbinguni, tunasema ni asante kwa siku hii nzuri ambayo umetupea katika kikao hiki cha mtumishi wako ambaye ni Deputy President wetu wa Republic yetu ya Kenya. Tunasema ni asante kwa mkutano ambao umekuwa mzuri sana. Tumeongea mambo mengi ya development kwetu hapa Mara kwetu, na kuna mambo tumeahidiwa itafanyika. Wewe Mwenyezi Mungu ndiye hutimiza. Yetu ni kuelekeza, lakini kutimiza ni yako Mwenyezi Mungu. Tunaomba kwa ajili ya Deputy President kwa kazi kubwa ambayo umempea ya kulisha Kenya yetu kama msaidizi wa president. Ana majukumu kubwa kwa nchi hii na tena majukumu kubwa katika constituency hii yetu ya Mara na Tharaka Nithi kwa jumla. Tunasema asante, mbariki yeye na familia yake na kazi yake ambayo umempea. Viongozi wetu ambao ni wa Mara, tukiongozwa na MP wetu Bwana Kareke na Deputy Governor wetu na viongozi wale wengine ambao tuko nao siku ya leo hapa, wote tunawakabidhi mikononi mwako kwa kazi kubwa ambayo umewapea, ili wakitimiza ahadi zao ambazo waliahidi, wewe Mwenyezi Mungu uendelee kuwabarikia. Tumefika mwisho wa mkutano wetu wa leo. Tunaomba Mwenyezi Mungu katubarikie hata kwa safari zetu za kurudi makwetu. Tutatumia magari ambayo tutaenda naye, mabasi ambayo tumekuja naye. Enda Mwenyezi Mungu kawa driver wa kila gari ambayo tutatumia. Na tukifika pahali kule tumetoka, Mwenyezi Mungu, Tutakuwa na nafasi ya kusema asante kwa vile umetubarikia katika safari. Kikao hiki cha mtumishi wako ambaye ni Deputy President, tunaomba ukibariki. Bariki na uzingire kila sehemu, na hata safari zake za kwenda Nairobi na sehemu nyinginezo za nchi yetu ya Kenya, ukamsimamie, kwa sababu pia amekuwa baraka kwetu na tena baraka kwa nchi yetu ya Kenya. Sikia kuomba kwetu Mwenyezi Mungu, na utusamehe dhambi zetu kwa Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Mubarikiwe sana, mukifika nyumbani msalamieni, ukethanie mucii, ukethie twana, ukethie aturi, mutharimwe. Mbarikiwe katika biashara, katika mashamba, katika kazi mnazofanya. Mungu awabariki na abariki mambo yote ambayo mnakusudia kufanya.